Sasa tunaingia kwenye kipindi ambacho nakipenda sana cha kila Alhamis cha MDUARA na Michezo, imeletwa kwako kwa hisani ya Super Sport. Sasa nimrushie mhariri mwenzangu na mdosi wangu Lofty Matambo atuanzishie MDUARA.
Sadakta mtazamaji, imekuwa wiki kuu na makuu yake, na kwanza kabisa ni wanariadha wa Kenya ambao wanatifua kivumbi kule Japan, Tokyo. Kufikia sasa Kenya inashikilia nafasi ya pili ikiongozwa na Marekani. Kenya ina medali 7 zikiwemo 4 za dhahabu. La pili, mtazamaji, ni mahakama ya juu kupiga breki bunge kupeleka mswada wa kuruhusu hazina ya CDF kwenye sheria za Kenya hadi kesi iliyowasilishwa mahakamani na Katiba Institute na wengine wa Kenya itakaposikilizwa na kuamuliwa. La tatu, mtazamaji, ni dhahiri kwamba kote nchini ama wahadhiri kote nchini wameelekea katika mgomo wakisema kwamba wamekuwa wakichezewa shere. Wanasema watarejea madarasani punde tu watakaponusia hela katika kaunti zao. Nne na mwisho ni kwamba ripoti zinaonyesha kwamba kuna wanafunzi hewa zaidi ya 50,000 ambao wamekuwa wakipokea mgao wa shule za msingi na sekondari almaarufu kama capitation. Katibu Julius Bitok amekuwa na muda mgumu kuelezea ni nani haswa alifaidika na makumi ya mabilioni haya ya pesa. Mtazamaji, na katika mduara hii leo tunatathmini miaka mitatu ya Ruto kwenye masuala ya usalama wa taifa na haki za kibinadamu. Tuko na Judith Pareno ambaye ni katibu wa haki za kibinadamu na masuala ya katiba, pamoja na Annette Mbogo, huyu ni kamishna wa IPOA. Pembezoni ni John Frederick Muitiriri, mhariri mwenza. Lakini mtazamaji, ni kwamba polisi wanalia, IPOA nao wanalia, kutoka kwa bajeti hadi ushirikiano hafifu katika utendakazi wao. Hili linaathiri vipi utendakazi wao? Mtazamaji, zungumza nasi iwapo unahisi kwamba Rais William Ruto amegonga ndipo ama nje katika masuala ya haki za kikatiba na usalama wa taifa. Hashtag umeambiwa ni MDUARA NTV. Kama kawaida, mduara unaanza sasa.
We are being allocated 450 liters per vehicle for every month. So we are requesting that these figures be increased to 750 liters every month for every vehicle.
Is there no CS here who has had to be stuck completely because of mafuta haikufika the 30 days?
There was a time when I just reported here, mafuta iliisha on 19th of that month, on 19th of May.
Yeah.
And I remember mtu alikuja station na anataka usaidizi. Hakuna kudanganyana, tuweke mafuta.
Yeah, that is true. If a police officer gets stuck and asks either business community or a member of public who has the capacity, forget about even the fuel, who has the capacity to give their car just to deal with an emergency or to contribute fuel to support operation of police, does that amount to corruption? It cannot be, because it cannot be corruption, because in the first place, we are trying to promote, first of all, the last people to be complaining is members of parliament, because you don't give us the budget.
Kindumbwe ndumbwe hicho. Naam, Katibu Judith Pareno, karibu sana kwenye mduara.
Asante.
Aha, na Kamishna Annette Mbogo IPOA, karibu sana kwenye mduara.
Asante sana.
Kabla hata msalimie, ningependa lisiwatoke akilini lile tamko la waziri wa usalama Kipchumba Murkomen mbele ya maafisa wa polisi waliokiri kwamba wanapokea mafuta, wanaomba mafuta ili watekeleze huduma. Anasema si ufisadi, ni kusaidiana. Katibu asemaje?
Mimi nasema kwamba sikudhani kwamba alisema ni mambo ya fisadi. Inategemea ilikuwa ni shida gani. Labda mwananchi amekimbia, ako na shida, labda kumekuwa na upungufu wa mafuta na akajisaidia. Kwa hivyo hiyo sasa hautalaumu mwananchi kwa kujisaidia.
Lakini katibu, tunatoa hela, nalipa ushuru, unalipa ushuru. Ushuru huu haustahili kumsaidia mwananchi kununua mafuta ya gari la polisi.
Inasaidia lakini haitoshi. Hata mimi kama katibu mkuu kwa sasa ninaelekea kusema kwamba ile hela niko nayo hainitoshi. Sasa kama inaelekea kuisha kwa sababu ya kazi, tushachapa kazi, serikali imesema chapa kazi, umechapa kazi, hela ikiisha unaomba nyingine.
Inaelekea kuisha.
Kwa hivyo imaanishi kwamba ukiwa na upungufu Basi inamaanisha ni ufisadi. Ilikuwa ni upungufu tu,
Lakini taarifa ya Laban Shaban anasema kazi mnaochapa ni siasa, ile ndio imemaliza mafuta katibu.
sio siasa. Hapana, tunafanya haki za binadamu sisi. Tuseme kama wizara yetu ya mkuu wa sheria ni kazi za sheria. Nitakueleza yale tumefanya na tumetumia hela kufanya kazi hiyo.
Naam.
Tukipungukiwa haimaanishi kwamba imepunguka kwa sababu imeenda kwa mambo ya ufisadi.
Kamishna Anet, wewe unafanya kazi kwa karibu sana na polisi IPOA. Alichozungumza waziri ni haki ama Wakenya wanafaa kujiuliza maswali, mbona nitoe pesa nimnunulie polisi mafuta akanishikie mhalifu aliyeniibia, na tayari kuna hela zimetengwa, bajeti yao ipo, kila mwaka wanapatiwa.
Ningependa kusema ya kwamba kuwa ni kweli serikali inafaa ipatiane hela ambayo inatosha kwa idara ya polisi ili iweze kutekeleza mamlaka yake, kwa sababu tukiangalia sasa bajeti za idara za usalama, ukiangalia Kenya Defence Forces na National Police Service kwa mfano na Correctional Services, hizi zote ni idara za usalama, lakini utapata kuwa kitengo ya polisi haijapatiwa fedha ya kutosha. So kitu ya kwanza ni kwa sababu polisi wako na mamlaka kubwa zaidi, wanashirikiana sana na wananchi, ni vizuri wapatiwe fedha ya kutosha. Kama IPOA, katika mapendekezo yetu ambayo tumepatiana kwa inspekta kuu wa polisi ni kuwa kila officer commanding station, yani OCS, apatiwe budget yake ya hiyo station yake.
Sasa hii huwa wanafanya kuomba ndio wanapatiwa kitu kidogo kila mwezi, ama inatoka wapi pesa ya kila siku kila mwezi?
Huwa inatoka kila mwezi, lakini saa ingine pia hawapatiwi kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Naam.
So nafikiri ile suluhisho ni kuwa tuwe na deliberate action ya kupatia idara ya polisi pesa ya kutosha ili waweze kutoa.
Watosheke na ngapi?
Suluhisho si wananchi kumbe kutoa hela mfukoni.
No.
Sababu tukieleza wananchi kila wakati kwamba maafisa wa polisi hawana mafuta, sababu waziri akisema hivi, Wakenya wameanza kuona kana kwamba waziri anasema Wakenya ni sawa mtoe pesa kwa polisi, na sasa polisi watapata nafasi ya kukula zaidi wakisema
Ni kweli kwa sababu hiyo inapatiana njia ya ufisadi, kwa sababu hatujui ni pesa ngapi inapatiwa na pia ifanyiwi accountability yoyote. Na pia unaweza kuta labda Mkenya ameenda na hana hiyo pesa. So then kulingana na mambo ya kupatiana services ya kisecurity, mtu hafai kukosa hizo services kwa sababu hana pesa.
Kwa hivyo atakayetoa pesa ndo atahudumiwa. Wewe hujatoa mafuta, tulia. Tumsaidie huyu Mwitiriri ambaye katibu.
ayupo serikalini atueleze.
Huoni kuna mgongano wa kimaslahi? Na naona kuna sheria mgongano wa kimaslahi ambayo unaishughulikia. Mlifanya bidii paka ikatekelezwa ulipoingia miezi minne iliyopita, ndo huu mgongano.
Haifai kwamba mwananchi ndiye anatafuta hela za mafuta, lakini pia sidhani waziri alisema wananchi watoe pesa ya mafuta.
Aliunga mkono.
Alisema sababu kikao hicho kilikuwa nafikiria Nyanza, wakasema maafisa wa polisi OCS wanasema mafuta yanaisha tarehe 19. Mafuta ambayo wanapewa 400 lita 450 yanaisha tarehe 19 kila mwezi. Kwa hivyo zaidi ya siku 10 hawana mafuta, na wanasema wanaitisha. Kwanza huyo OCS alisema kwanza tutaitisha.
Sasa hiyo sio nzuri. Ingefaa kwamba tuna hela ya kutosha, lakini nataka kusema labda mwananchi wakati ule amekuwa ameishiwa ndio unaona anajitolea, lakini haifai. Inatakikana kuwa kuna hela ya kutosha, lakini upungufu ikikuwa, utasemaje?
Nadhani pia PS hapo kuna swala jingine hata alikuwa umeliuliza Mwitiriri kwenye tahariri, haziwezi kutosha.
Hela zote haziwezi kutosha. Yes, lazima kutakuwa na upungufu mahali.
Je, huyu
Tunasema sasa kile tunatakikana kusema kama Wakenya ni kwamba ukiwa na upungufu tufanye nini? Tutafute hela namna gani?
turudi mfukoni mwa serikali iongeze, si kuna bajeti ya nyongeza supplementary, ifanye vitu kama hivyo badala ya
Ndio maana unaona serikali iko na supplementary, kwa sababu kama haungekuwa na upungufu wa pesa, kama ingekuwa imetosha basi hawangekuwa nayo. Ndio maana unaona kila wakati wakiishiwa basi wanaenda kutafuta supplementary, lakini sio kwenda kwa mfuko ya mwananchi.
kabla katibu tu, kwa hiyo unaona hapo katibu pia amelipinga, amesema alifaa. Lakini kabla tusonge mbele kwenye hoja tofauti, je, manake nimeisikiliza ile video katibu, waziri pia anasema si makosa ushirikiano uwe hata Jamii ya wanabiashara kujenga vituo vya polisi, kununua hata magari, kutoa kama msaada. Je, kama ni mhalifu huyo amejenga kituo, amenunua gari, alafu utakuja kumshikaje huyu mhalifu na amekuwa rafiki wa polisi mpaka amewajengea kituo? Si hatari hiyo?
IPOA tujibu hilo. Nyinyi ndio mnatathmini polisi.
Ni kweli ni hatari, na wakati kuna mtu ambaye anataka kujitolea kufanya kitu kama hiyo, ni vizuri tuangalie huyo mtu ni mtu aina gani, kama ni kampuni, kampuni aina gani, na pia kuwa ufadhili aina huo unapatiwa bila strings attached, bila masharti yoyote.
Aha. Masharti.
So ni muhimu pia kupatia watu ambao wanaweza kusaidia wasaidie kwa njia hiyo, lakini tuangalie ni watu gani ambao wanafanya hivyo.
Kama mimi nikijenga kituo pale kwetu, pale kwa Binzaro,
Hushikwi tena. Hushikwi.
hakuna polisi atanigusa.
Au Shakahola.
Nimewajengea kituo.
Lazima kuna mikakati itawekwa ili ujue yule ambaye ni wa kusaidia na yule ambaye ni mhalifu.
Kuna
Yeah.
Aha, mhalifu hafai kusaidia. Na amejitolea kwa na pesa,
Mhalifu basi
Ana hela.
katibu, tutakataa hela za mhalifu.
hapana, hapana. Sheria zipo za kukataa mambo ya uhalifu. Yeah.
Haya, nafahamishwa tuchukue pumziko fupi kidogo, lakini mitandao imewaka moto. Endelea kuzungumza nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @FredMuitiriri, hashtag ikiwa ni MDUARA NTV. Ndo tunaanza, usiende mbali.
My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin.
We come together from all walks of life, all over the world, to experience the extraordinary. Standard Chartered brings us together to embrace possibility, enabling us to exceed our limits. Together, we can experience greatness in more ways than one by breaking barriers, unlocking our full potential, and being a part of a worldwide journey that starts with a single step. All proceeds from the marathon go towards Future Makers by Standard Chartered. Register now for the Standard Chartered Nairobi Marathon. Together, we run farther.
Sour glycerin makes me feel like a
Before the chaos starts, she claims this moment. No rush, no makeup, just Sour Soft Glycerin. Hydration that shows up before she has to.
on my body like a movie scene.
Nice, make you fly. Nice. Hang on.
Sour cocoa butter makes me feel like
Her tools change, her pace doesn't. Sour Rich Cocoa Butter, thick, smooth, never in the way. The world moves fast. 254 moves faster. But this stays.
sour smooth, sour fresh.
Sawa Lotion. Furahia your skin ritual every day.
Niko fine, niko best.
Karibu tena mtazamaji, unatazama MDUARA NTV na hii leo tunatathmini utawala wa Rais William Ruto miaka mitatu, lakini katika mihimili hii ya usalama wa taifa, haki za kibinadamu na masuala ya katiba. Na ndio maana tukiwa na Katibu Judith Pareno ambaye anashughulikia masuala hayo ya katiba haswa katika afisi ya mwanasheria mkuu, ni vizuri sana kuangalia. Tumeona migogoro mingi sana, si migogoro, matatizo ambayo tumeyashuhudia kwenye hii miaka mitatu ambayo Rais Ruto amekuwa kwenye utawala, haswa wakati wa maandamano ya Gen Z. Haki zimevyogwa zaidi ya vijana 60, zaidi ya 170 sahihi wako mahakamani, wakoseli wanasemekana ni wahalifu wagaidi. Hatujui haki iko wapi, lakini pengine kwa miezi minne ambayo umeingia kwenye mamlaka, umepata nini ambacho pia hakija kuridhisha? Unaweza kusema leo kwamba nilipata hiki na hiki na hiki, tunaweza rekebisha hivi kama Wakenya.
Kwanza nataka kusema kwamba mimi Kwa ofisi sasa kama katibu mkuu, huu ni mwezi wangu wa 4. Niliapishwa tarehe 17 mwezi wa 4. Na nilipokuja nikapata mikakati yalikuwa yamewekwa, lakini niliingia wakati majenzi naye
Wamechacha.
wameongea, watoto wetu wameongea kabisa. Wamejitokeza, wamesema kuna haki, wanadai haki zao. Na mimi kwanza nataka kusema hivi, ndio kuna haki ambaye walidai ambaye mpaka wa sasa pia ni haki zao, na pia kuna mengine ambaye walikiuka. Unaona, ukiitisha haki unasema mimi nataka haki yangu ya kuongea, lakini ukifika pale umegonga, umeingia kwa duka, umevunja. Unaona, sasa kulikuwa na haki na pia kuna uhalifu ulitendeka. Nilipoingia nikakuta sheria tofauti zinaendelea. Kwanza nataka kusema kwanza nilipata kwamba wakati huu rais ama serikali hii imejikakamua sana kwa mambo ya haki za binadamu. Kwa nini nasema hivi? Hakukuwa na department kama hii yangu sasa. Kwanza wakaianzisha, mimi, walianzisha kwa kuniweka mimi kama katibu mkuu wa haki za binadamu, mwanzilishi.
Mwanzilishi.
Hapo awali tulikuwa na zamani, lakini ikawa imefifia, lakini sasa wameifufua. Kutoka kuweka principal secretary, katibu mkuu, alafu niko na mawakili 24 katika department yangu, niko na staff total sasa ambaye niko nao karibu 63, niko na bajeti, niko na kazi ambayo inaonekana basi serikali na hawangefanya hivyo
Kama hawataki haki.
kama hawataki haki.
Sasa mnawatetea Wakenya ama mnatetea serikali?
Ndio nakwambia mimi ile ya Wakenya sasa ambaye nimeambiwa nifanye. Nikaambiwa wafanyie Wakenya kazi. Kazi gani? Toa sheria. Sheria ngapi nimetoa? Sasa tumetoa sheria 4 tangu niingie.
Kila mwezi na sheria.
Kila mwezi na sheria. Sheria ya kumaliza ufisadi na inaitwa
Ni gani hiyo? Tuelezee, sababu najua kuna sheria ambazo ulitueleza umezitathmini na umezipiga jicho. Sheria gani hizi ambazo umeanzisha miezi 4?
kuna sheria ambayo inaitwa amendment to the anti-corruption law. Sasa tumefanya katika hiyo amendment tunabadilisha sheria 8. Money laundering, Bribery Act, Economic and Crimes Act, Criminal Procedure Code, Civil Procedure, Evidence Act, sheria karibu 8 ambaye zinabadilishwa.
Whistleblowers nyingine.
Hiyo sasa ni nyingine. Sasa imebebwa hii amendment inabebwa na moja inaitwa amendment ya anti-corruption. Tukatoa hizo sheria zote, kwa sasa zimeenda bungeni. Tunarekebisha nini? Tunarekebisha kwamba hatutaki ufisadi Kenya tena.
Lakini si mara ya kwanza sheria zinarekebishwa, katibu, zimerekebishwa zikarekebishwa zikarudi bunge zikatoka.
Sio mara ya kwanza, tunakaza kamba.
Kwa mfano kama hii sheria ya mgongano wa kimaslahi, conflict of interest, ilienda ikarudi mpaka sasa hii ilimaliziwa, lakini bado tunaona mpaka rais mwenyewe alikiri kwamba ufisadi uko wapi?
Conflict of interest.
Ndio.
Bungeni na seneti. Hizi sheria zinasaidia kweli?
Na sasa sheria hizo uliona rais mwenyewe alirudisha, akasema rekebisheni. Unajua imekuwa vipi? Sisi ndio tumerekebisha. Sisi wanasheria wa mwanasheria mkuu. Rais alisema nini? Amesema nataka nione kwamba wewe ambaye ni kiongozi, wewe ambaye umeajiriwa unasimamia idara, wewe huwezi kufanya biashara na serikali. Mtoto wako hawezi kufanya biashara na serikali. Bibi yako, ndugu zako, baba yako. Zamani ilikuwa ni wewe tu, sasa wameongeza.
Ila Judith, ila ni sawa na tunakubaliana, mnajaribu.
Tukarekebisha, tumerekebisha.
Ila Wakenya wengi huona tuna sheria nyingi sana ambazo ni nzuri. Sheria za Kenya watu wengi hata katiba wanasema ni nzuri sana, ila matumizi ya sheria hizo, mnaweza kuwa na sheria nyingi sana, hata hii ya conflict ya mgongano inaweza kuwa ni sheria nzuri, ila hakuna ule mwonekano wa kutaka kuifanyisha kazi. Hizi zote mtafanyisha kazi
Tutafanyisha kazi, ndio maana tumeipitisha tena, ndio maana tumepiga msasa, ndio maana sasa mko na katibu mkuu wa sheria, katibu mkuu wa kusimamia haki.
kivipi?
Hatukuwa naye. Kama hatungekuwa tuko tayari kama serikali, basi hatungekuwa na mikakati hayo. Sasa ni Wakenya kutuuliza umefika wapi? Mimi nawaeleza nimefika wapi. Nimetoa hizo sheria, nimezipitisha, ziko bungeni. Basi bunge nao wapitishe ili Wakenya waone imefanyika.
Sadakta. Nadhani Fred, hapo hapo kwa sheria, jana IPOA walizindua mchakato wao wa utendakazi kwa maana ya strategic plan ya miaka 5, na wengi pale mimi nilikwenda kushuhudia walikuwa wanasema Hili ni jitabu tu kama matabu mengine. Ni jitabu limezinduliwa kama hizi sheria ambazo katibu labda anazungumzia kwamba ziko kwenye karatasi. Lakini Commissioner Aneta anasema hapana, ilikuwa nasema naye kabla kuingia, si kitabu tu kile, kina vitu ndani. Na moja ambalo mimi naweza sema kwamba huenda nikaunga mkono asilimia kiduchu aliyosema vile, kuna bajeti pale waliweka. Bajeti yao waliweka bilioni 13.1 kwa miaka 5. Ukipiga hesabu za haraka ni kila mwaka kama bilioni 2 hivi. Zizo hizo ndo waliitisha mwaka huu.
Walipewa?
Wakapatiwa nusu yake bilioni 1.2 kama sijakosea. Sasa wanaosema kwamba ni kitabu tu hichi mmezindua, ukiangalia tu kipengele cha bajeti wanakosea. Madam Aneta,
Ningesema kuwa kwanza nafurahia kuwa uliweza kuja kwa hiyo kikao tulikuwa nayo jana. Bodi yetu ni bodi ya tatu ya IPOA ambayo iliapishwa Disemba 2024 na tumezindua mpango mkakati wa miaka 5. Na uzuri wa hiyo mpango ni kuwa tulishirikiana na watu wengi kutengeneza huo mpango mkakati. Tuliongea na wananchi, tukaongea pia na wadau, tumeongea pia na staff wa IPOA, na yale mapendekezo yote wao walitupatia tuliweka katika hiyo mpango wa miaka 5 ambayo tutakuwa nayo. Kweli bajeti ambayo tunatarajia tutatumia ni bilioni 13 na tuko na upungufu wa asilimia 44 kwenye pendekezo letu ya kulingana na hiyo bajeti ya miaka 5.
kwenye pendekezo lenu hilo.
Lakini tuna imani sana kwa sababu
Mnaishi kwa imani.
si imani peke yake, lakini tumeweka hata katika hiyo mpango njia ambayo tutatafuta hela ambayo itatusaidia kutekeleza hiyo mpango. So kitu ya kwanza ni kuna njia ambayo vile IPOA inapatiana kazi, yani services, huduma zake.
Huduma.
So tunaangalia njia ambayo tunaweza kupata ufadhili kutoka nchi zingine ama pia mashirika zingine ambazo wako na vision kama ile ya IPOA, lakini pia kuongea na bunge pamoja na Wizara ya Fedha ili iweze kuongeza hiyo budget ya IPOA kwa kila mwaka ambayo tutakuwa nayo. Na tumeshaanza na kuwa na hiyo mazungumzo na bunge pia na Wizara ya Fedha, na tunajua kuwa muda ukiendelea kuwa hiyo budget itaendelea kuongezeka. Lakini kando na hiyo ni kupata njia ambazo zinaweza kupunguza ile gharama ya kutoa huduma, kama kutumia teknolojia ambayo imezingatiwa katika hii mpango mkakati.
Huduma.
So mambo kama artificial intelligence ambayo inaweza kupunguza hiyo.
Polisi watatumia AI.
Sahii kila mtu anatumia AI, Wakenya wenyewe wanatumia AI.
Mwaka upi?
So
Kwani huna imani na AI, Fred?
ChatGPT kila mtu anatumia, si ndio?
Polisi wanateseka sasa hivi, wanasema hata zile kompyuta waliambiwa waanze kuandika OB kwa kompyuta hazipo. AI naona watatumia, tusiseme mengi, ila polisi tukienda, sababu tunaeleza tuingie kwenye mapumziko kidogo. Polisi wanasema wanaogopa sana, wanasema kama kuna watu wanaogopa ni IPOA. Ila nao wa Kenya wanasema IPOA hakuna, haichunguzi polisi. Sababu anasema IPOA haina nguvu.
Wanasema IPOA ni kibogoyo.
Na polisi kwa nini kuwe na Wakenya hawaamini mnafanya kazi, polisi wanaogopa sana.
Sasa hiyo ndio position ambayo IPOA iko nayo, but kusema ukweli ni vizuri kuwa polisi wanaogopa IPOA. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu nafikiri ukiukaji wa haki unaweza kusimamishwa kwa ajili ya hiyo maoni ambayo polisi wako nayo. Lakini pia nafikiri pia umuhimu pia wao kujua kuwa oversight ambayo IPOA inapatiana inawasaidia pia wao kufanya kazi. Wakati tunafanya mapendekezo katika ripoti zetu, hatuangalii tu masuala ya wananchi, pia tunaangalia masuala ya welfare ya polisi, na ili wao waweze kufanya kazi kwa njia ambayo iko sawa, katika njia ambayo ya taalamu, na pia wako mambo yao ya mental health na pia working conditions iko sawa. So Na upande wa wananchi ningesema kuwa kwa tangu IPOA ianzishwe imeweza kuangalia complaints kama 30,000.
30,000.
30,000 complaints.
Ngapi zimeenda kotini na zikaweza kuhakikishiwa na watu wakafunguliwa mashtaka?
Maana Fred ako na receipts pale.
Kufunguliwa mashtaka ni nyingi sana. Kufunguliwa mashtaka ni nyingi sana, zile ambazo labda ambazo
Zimeenda hadi mtu akapelekwa jela au nyumbani,
ni kama around 50 cases, na hiyo ambayo inaingia kwa ajili ya zile changamoto ambayo IPOA inakuwa nazo wakati inafanya uchunguzi wa kesi za kama hizi.
Kama Anet, kabla tuende, manake ameuliza kuhusu hizi kesi. Kuna mfano kama hii kesi ambayo ni ya mtu mzito sana, kesi hii ya Albert Ojwang. Watu mpaka sasa wanajiuliza, wanasema hawajui kama huyu naibu inspector general Eliud Lagat alirudi vipi kazini.
na aliandika taarifa na IPOA,
Wanasema naam, na hata wanasema kwamba IPOA hamkuwa mnaeleweka kwa hicho kipindi chote, taarifa hazitoki, mlinyamaza, amerudi kazini.
mlinyamaza,
Kusema tulinyamaza si ukweli, tulitoa statements nyingi wakati uchunguzi ulikuwa unaendelea. Sasa hata kesi inaendelea kotini, so siwezi kusema mambo mengi kuhusu hiyo kesi kwa sababu ni live kotini, lakini
Naam.
lakini yeye hakuwa ifunguliwa mashtaka, kwa hivyo hayuko kwenye kesi ile.
Hajafunguliwa mashtaka ndio, lakini wakati wa mambo ya kufanya uchunguzi si ati imeisha.
Atachunguzwa.
Si ati umeisha, bado inaendelea, na pia kama vile nimewaelezea kesi bado iko kotini. Na pia ungeonelea sisi kama IPOA tunapeleka mapendekezo kwa ofisi ya mkuu wa mashtaka, na ofisi ya mkuu wa mashtaka ndo anafungua mashtaka. So kama
Naona kale kalawama kamerudi pale.
Haya, sasa ni kwa DPP, si IPOA.
Si IPOA, ni DPP.
Na si lawama, si lawama, ni sheria.
Naam. Naam.
Kila mtu ana haki, kila mtu ana
Kila mtu ana
Kila mtu ana
nafasi yake.
nafasi yake.
nafasi yake na mamlaka yake, na sheria kwa sasa inasema hatuwezi kuanzisha mashtaka kama IPOA.
Yeah.
Mnataka haya mamlaka?
Tunaweza tu, ndio.
Mpatiwe nyinyi.
So vile tumefanya
Shikilia hapo sababu tunaeleza tuingie kwenye mapumziko. Tuingie mapumziko kiduchu tu, kisha tunarejea atueleze iwapo wanataka mamlaka zaidi ya kuwakamata na kuwaweka kuwashtaki maafisa ambao wanakiuka sheria. Mapumziko kisha tunarejea.
Checking these guys on the Uber borders. People are getting soft around here. What's wrong with a few swabs and cups? Whoa, whoa, whoa. It's just one mirror. There's another one.
Next time, skip the swaps and curves. Uber Boda, everything Uber, now on two wheels.
Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Molfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Molfix, ultimate quality.
The Jubilee Live Free Race, powered by the Grand Nairobi Bike Race, takes place on 5th October at the Nyayo National Stadium. This thrilling event brings together cyclists from all levels and backgrounds, whether in the main race for elite riders, the family ride for bonding moments, the team race for group glory, the iconic Black Mamba race, the exciting kids race, or the inspiring paracyclist race. It's where speed, stamina, and spirit meet on one track. Don't miss out. Register now at jubileegnbrace.com.
Tulianza safari ya alhamdulillah, tukaomba tufike inshallah.
Hey, Laura, kwani saa ngapi? Mi sasa kumiss Beats and Buzz.
Relax mami, mehe mehe iko loaded leo.
Na kwani leo hakuna karaoke Tuesday?
Viva la vida, la vida, la vida. Alhamdulillah nimeiva, nimepiga luku.
Hey, wase, time mbaya, time mbaya. Show inaanza, Beats and Buzz. Kaeni rada.
Beats and Buzz. Weekdays from 4 to 6:30 p.m. only on NTV.
Ola Energy lubricants deliver protection, efficiency, and extended engine life, proven across Africa's toughest conditions. Choose the power behind performance. Choose Ola Energy Lubricants. Ola Energy, authorized distributor of Mobil products.
We have continued to raise concern if you look at even the definition under the Terrorism Act, which provides the ambits in which you can charge persons for terrorism. I challenge him as well to arrest the goons that were seen alongside police. There have been several pictures capturing, and I hope those will be the ones that he'll ensure as well are brought before the court, because the court should not be used to abuse the criminal justice.
Haya, mmesikia hiyo katibu. Mwanzo watu wengi sana wanasema kwamba nyie mlio katika afisi ya mwanasheria mkuu Dorcas hatoi ushauri unaohitajika kikamilifu kwa rais kama anavyokosoa pale Faith Odhiambo ambaye ni rais wa LSK kwamba nimekutajia kwamba kuna vijana zaidi ya 170 wako ndani wameshikwa kama magaidi. Anasema mbona hawashikwi waliohusika moja kwa moja? Unasemaje katika zile sheria nyingi zile?
Na kwa nini wafunguliwe mashtaka ya ugaidi na walikuwa wanaandamana?
Naam.
Nafikiri mwanasheria mkuu ameweza, mimi niko chini ya mwanasheria mkuu ambaye ni mama yetu Mheshimiwa Dorcas. Amekuwa akitoa mawaidha kila wakati. Hiyo ni jukumu lake na ni jukumu letu kutoa mawaidha, na sitaki kusema kwamba hawezi kutoa mawaidha ambayo inafaa. Hebu tuangalie kwa kutamka kusema terrorist ilikuwa ni njia ya kuonyesha, nafikiri walikuwa wanataka kuonyesha njia ya kuonyesha kwamba walikuwa wamefanya kitu kibaya sana. Uliona vile uhalifu ulifanyika. Mimi nataka kutofautisha, kuna wale ambaye walifanya uhalifu, si wote tuliona, na kuna wale ambaye walikuwa wanaandamana. Halafu ukiona mtu ameenda amechoma police station, hiyo sio nzuri kabisa, ilikuwa makosa kabisa.
Lakini hayo ni makosa ya arson. Ni makosa ya arson, sio makosa
Yeah.
Ya ugaidi.
ya terrorism, ugaidi.
Sasa ile kuandikisha wale ambaye wameandikisha kwamba ni terrorism, hiyo ndio walitumia kama njia ya kuonyesha vile ilikuwa mbaya, lakini kwa
Kwa hivyo mnatumia sheria vibaya. Hivyo ndo nasema.
ndio nasema wale waliandikisha sheria wakati huo, wale waliandikisha mashtaka ndio waliandika kwamba ni terrorism, lakini ilikuwa ni uhalifu wa hali ya juu sana, ambaye sio terrorism, lakini uhalifu wa njia ya juu sana.
Ni akina nani hawa? Manake katibu, naam. Ningependa kuongezea hapa katibu, nafikiri umezungumza vizuri hapo, lakini kitambo awe ni waziri ama ni rais amesimama na kusema wale magaidi, kila mtu anatarajia kwamba hii hotuba imepita kwa mwanasheria mkuu kama inagusa masuala ya haki na katiba, ameshauriwa akaambiwa toa hii, toa hii, toa hii.
Na sheria.
Wakiwa wanafanya mambo haya ambayo yanakosolewa hadharani na watu, wadau na kadhalika, tunasoma nini kati ya hizi asasi mbili?
Labda mnasoma kwamba mwanasheria amepatiana sheria, lakini mimi najua kwamba wakati wowote mwanasheria akikaa chini andike yale advisory, lazima itafika kwa wale ambayo wanatakikana kusoma vizuri. Mimi nimesema ilikuwa ni njia, tulikuwa tumestuka sana kuona uhalifu wa hali ya juu ambaye mtu anaenda amechoma police station, amechapa polisi, amemtolea nguo. Ndio hata polisi nao walikuwa wamefanya upande yao, nao pia wengine walifanya uhalifu upande yao, kwa sababu kupiga risasi kama yule alipigwa risasi, hiyo si haikuwa nzuri. Yule Albert, hiyo haikuwa nzuri, na pia haikuwa nzuri kuona uhalifu ambaye ilikuwa kwa njia ya juu sana.
Judith, katibu. Na ni ukweli Judith, ila swala ambalo Faith anauliza, iweje vijana ambao walikuwa kwenye maandamano, sababu wengi ambao wamekamatwa na ugaidi walikuwa kwenye maandamano, wamefunguliwa mashtaka ya ugaidi, ila wale ambao walikuwa wameenda kuharibu wengi, na watu walikuwa wanasema wametumwa na wanasiasa, wanaitwa hapa Nairobi goons, hawaonekani kwenye kotini. Iweje sheria ni kana kwamba inaanza kuguza wale ambao ni waandamanaji halali
Umekuwa msumeno butu, haukati tena mbele na nyuma.
mbele na nyuma?
Sheria inakata pande zote, inakata mhalifu wa njia yeyote.
Naam.
Mimi nimesema kama wewe ni polisi ambaye umefanya mabaya, sheria itakupata na wewe. Ndio maana umeona kuna wale ambaye wanashikwa wamepelekwa kotini, hata kama wewe ni polisi, hata kama ni nani. Alafu pia na wewe ambaye unaandamana umefanya uhalifu, sheria imekata upande zote. Na nafikiri wakati huu wa kuandamana, even though walitumia hiyo jina ya kusema terrorist, utaona kwamba sheria ilisimama upande zote. Na tuseme hii the rule of law kwa hii nchi lazima itumike. Tukiwa ni nchi ambaye hatutafuatilia sheria kutaharibika. Na nilikuwa nawaambia jana tukiwa IPOA kwamba hakuna Kenya yako na yangu. Kenya ni moja, ni yetu sisi sote.
mpaka sheria ikate pande zote, mpaka sheria tuitimize.
Basi kuna kazi katibu, kabla tufike hapo kwa sheria pande zote, kuna kibarua.
Na sisi kama wanasheria tunasema sheria itatumika vile ilivyo,
Madam Commissioner, hapo kwa sheria ifuatwe na kila kitu kikwende sawa. Mmoja wa watu ambao mlifaa kuwachunguza ni jamaa yetu Klinzy Barasa, afisa wa polisi ili kokotini, aliyempiga risasi ama picha video zake zilivyonaswa akionekana kumpiga risasi kijana Boniface Kariuki.
Kesi iliyoko kotini.
Sasa ndo anauliza watu kama hawa ambao watu waliona mpaka video ndo hawapo hata kule mahakamani kotini, wengine ndo wanatajwa kama magaidi.
Wengi
Hii sheria inayozungumziwa msumeno, nyinyi mwaionaje kama ipo kwamba inachagua na kuokota huyu acha yule?
So kwanza sheria haichagui kwa
kwa karatasi haichagui
kama vile PS amesema kuwa sheria lazima ikate upande zote mbili.
hata kwa kazi.
Na pia wakati ukiangalia mambo ya process ya kotini, kuna mashtaka, lakini kuna ile kesi ambayo itasikizwa, ushahidi utatolewa na wale ambao hawajapatikana na hatia wataachiliwa. So wale ambao hawakuhusika kulingana na yale mashtaka yamewekwa mbele ya koti wataachiliwa kulingana na ushahidi. So tuache tungojee vile hiyo process ya kotini itaendelea. Lakini kuna kitu pia ningependa kusema kuhusu video ambazo zinanaswa.
Naam. Nanaswa.
Kwa saa ingine hata sisi wakati tunahitaji hizo video ama wale watu ambao wamezichukua ni vigumu sana kuwapata. Na hiyo ndio hatuwezi, lazima walete wenyewe.
Za TikTok hamwezi tumia zile, lazima walete wenyewe.
Yule ambaye alichukua video lazima alete mwenyewe, aende kotini atoe, na hawaleti.
na Wakenya hawaleti.
Wanaogopa kwa sababu kuna sheria ambayo iko mikononi mwa katibu inaitwa sheria ya mpuliza kipenga. Anafaa kulindwa vipi? Wanaogopa.
Mbona hawaogopi kuchoma police station na wanaonekana pale?
Mchomaji si mpiga picha, anayechoma ni mwingine, anayechukua video ni mwingine.
Yeah.
Nasikia hapa Kenya ukipeleka hiyo video na ushahidi unashikwa wewe kwanza.
Sasa Wakenya hawaogopi?
Unaingia ndani kwanza.
Hiyo ndio dhana.
Ulikuwa unafanya nini mpaka ukapiga hii video?
Lakini wangetuletea, kwa sababu kuna mpangilio pia ya witness protection katika sheria yetu, ambayo yule ambaye atatumika kama mshahidi, kuna njia ambayo kulingana na fedha ya serikali yenyewe anaweza akapatiwa protection
Hapana.
Akalindwa.
akalindwa.
Ndio witness protection iko katika kwa ofisi zetu ya wanasheria.
Hebu izungumzie tukimalizia, maana tuko na dakika 2 hiyo.
Hiyo witness protection ni sheria ambayo imewekwa, iko board ambayo iko na watu ambao wanachunguza, watakuficha uweze kueleza vile tutapinga ufisadi ama vile tutaweza kufanya kesi bila kujulikana.
Kama haya maandamano ya mwezi Juni na Julai mlificha wangapi mashahidi?
Iko witness protection. Iko wengi wamefichwa na hatuwezi kuwasema.
Msiwataje majina, kwa idadi tu, wangapi?
Wangapi?
Iko kazi na hatuwezi kuwasema kwa sababu ndio maana inaitwa protection. Iko Witness Protection Board ambayo inafanya.
Basi kwa nini Wakenya hawana imani, katibu, kwa hiyo sheria yenu hiyo?
Wakenya tumefika mahali ambapo lazima watakuwa na imani na nchi yao.
Naam.
Wakenya tunasema turudi, tujirudie, tujue kwanza hii Kenya ni yetu, kukiharibika hakuna Kenya nyingine. Kwa hivyo lazima wajiamini, wajitokeze, tuwe pamoja. Ufisadi na ubaya wa ama kufanya uhalifu sio yangu peke yangu, ni yako na wewe, si ndio? Kwa hivyo tujitokeze wote, tuwe pamoja.
Kamishna, kabla tumalize, wacha nitetee polisi sababu unajua nilikuwa afande.
Naam.
IG wa polisi, Inspector mkuu wa polisi amesema zaidi karibia maafisa 5,000 wameondoka kikosini. Kazi imekuwa nyingi sana. Nyinyi mnaona wanasema polisi wanasema IPOA inaona makosa tu ya polisi, ila polisi zaidi ya 5,000 wameondoka kazini. Walikuwa nastahili kupewa maafisa 10,000. Kumekuwa na mvutano. Mnasaidia, wanasema wengi sana hapa wanaumia sababu kazi ni nyingi, ila IPOA kazi yao ni kutuchunguza. Mnawatetea kivipi?
Hiyo pia si ukweli, kuwa tunawachunguza, kuchunguza tunachunguza, lakini tunaangalia pia maslahi ya polisi.
Ni dhana.
Kwa sababu wakati tunafanya inspections na monitoring ya police stations ambao tunafanya nchi nzima, tunatengeneza ripoti ambazo zinahusika na mambo pia ya welfare ya polisi. Hizo mapendekezo tunazipatiana kwa IG ili IG aweze kutekeleza. Sisi kama IPOA, the best we do is to recommend. Na kuna mapendekezo nyingi tumepatiana kuhusu mambo ya Welfare ya polisi.
Nitaambia polisi watafuta IPOA mkuu.
Naambua muda haupo, labda sekunde 10 kumalizia, katibu.
Mimi nilikuwa nataka kukuuliza wewe Lofta, wewe ushapungukiwa na hela?
Naam. Kupungukiwa. Nishawahi.
Ushawahi? Kwa hivyo tu kila Mkenya, hata wewe
Kila Mkenya.
Wataka kutoa kitu.
unapungukiwa. Hapana. Nasema tu kwa sababu tulianza na kwa nini hamna hela? Kwa nini serikali hamna hela?
Kwa nini serikali hamna hela?
Serikali ina hela, majukumu ndio mengi.
Lakini zimepungua mengi.
Shukran sana.
Tukipungukiwa sio kwa sababu hatutaki kufanya kazi.
Naam.
Serikali kazi yake ni kutafuta, tunatafuta.
Sadakta.
Haya.
Kufikia hapo hatuna la ziada. Kuna jamaa anaitwa Yuda Komora, mwenyekiti yule wa ile tume, alisema anawapatia maafisa wa polisi 10,000. Afande, kwa hivyo amesema utulie wanakuja. Mimi naitwa Lofty Matambo, tumekuwa na katibu Judith Pareno wa haki na masuala ya kikatiba na Anet Mboga ambaye ni kamishna wa IPOA.
Shukran sana kwa kutazama. Muwe na usiku.